لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia ziada wa rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutazungumza asrar asma'illahi alhusna, siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Katika siku ya leo tutazungumzia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyul Qayyum. Al-Hayyul Qayyum ni moja miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hayyul Qayyum ni katika majina ambayo ndani yake Ismullahi al-Azimul A'zam, kuna jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa tukufu. Na kama ambavyo tumekuwa tukieleza, Ismullahi al-Azimul A'zam ni lile ambalo idha suila minhu a'ta wa idha du'iya bihi ajaba, ni jina ambalo utakapotaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kwa hilo, na pia unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujibu dua yako. Al-Hayyul Qayyum. Al-Hayyu ni sifa yake Mwenyezi Mungu aliyekuwa hai milele. Al-Qayyum tunasema ni mwenye kudumu, msimamizi wa mambo yote ya viumbe wake. Mashallah. Jina hili Al-Hayyul Qayyum ni katika majina ambayo kama mtu atasoma na baada ya kusoma kwake akaweka nia kumwomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atafanikiwa katika lile analoliomba. Na katika darsa yetu ya leo tutaeleza insha Allahu Ta'ala takriban faida nne ambazo atazipata mwenye kusoma dua hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Al-Hayyul Qayyum. Falillahi alhamdu. Ama faida ya kwanza, mwenye kulisoma jina hili Al-Hayyul Qayyum, kwanza kabisa itamsaidia katika kuponya maradhi. Al-Hayyul Qayyum linaponya maradhi ya mtu ambaye anasumbuliwa kwa maradhi mbalimbali. Al-Hayyul Qayyum, faida ya pili, litamsaidia mwenye kulisoma apate kupendwa na watu wake nyumbani, apendwe na watu wake mtaani, apendwe na watu wake kazini. Faida ya tatu, Al-Hayyul Qayyum, mwenye kulisoma jina hili Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake yoyote anayotia nia katika kulisoma jina hili. Faida ya nne, mwenye kulisoma jina hili Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia riziki kwa wasaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia katika kipato chake na zile asbabu za riziki yake mja huyo. Hizi ni faida nne kati ya faida nyingi, kwa sababu jina hili unapolisoma Al-Hayyul Qayyum lina mambo makubwa, lina faida nyingi sana, lakini sisi tumekuletea hizi nne ili zikusaidie katika namna ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika historia, jina hili Al-Hayyul Qayyum limepata kutumika sana kwa baadhi ya mitume waliotangulia kabla. Miongoni mwa wale ambao waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao walilitumia jina hili Al-Hayyul Qayyum, wa kwanza ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa alayhi salam alilitumia jina hili Al-Hayyul Qayyum wakati alipofatwa na wale washirikina waliokuja na majoka yao wakimtisha Nabii Allah Musa alayhi salam, na wale nyoka walikuwa ni nyoka wa ushirikina. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alipoitupa ile fimbo yake, na ile fimbo ikabadilika kuwa joka kubwa sana na kuweza kuwala wale nyoka wadogo wote walioko pale. Wakati akiitupa ile fimbo, alisema kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum. Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu, awashinde wale maadui, awadhibiti wale maadui kwa jina la Allah ya Hayyu ya Qayyum. Lakini vile vile katika wakati wa Nabii Allahi Isa alayhi salatu wasalam, Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kati ya moja miongoni mwa siri alizokuwa akizitumia katika namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipata kutumia jina hili Al-Hayyu Al-Qayyum. Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam kana yuhyi al-mauta biidhni Allahi ta'ala, alikuwa akilisoma jina hili Al-Hayyu Al-Qayyum akiwahuisha waliokufa kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini riwaya zimekwenda mbali, hata wale waliokuwa na mabaranga, waliokuwa vipofu, alikuwa akitumia jina hili Al-Hayyul Qayyum. Ni jina ambalo lina siri nyingi mno, lakini vile vile tutajifunza faida iliyopatikana kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, naye pia katika khutba yake aliposema, man yaatini biarshiha qabla an yaatuni muslimin, nani ataniletea kiti cha Malkia Balqis kabla hajanifika hali ya kuwa muslim? Qur'ani inasema qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Anamwambia Suleimani, mimi nitakileta kiti cha Malkia Balqis kutoka Sabain, Yemen ya leo, ukileta hapa Palestine kabla Suleimani hujanyanyuka katika kiti chako. Lakini wakati jini anatasharraf kukileta kiti kwa haraka kabla Suleimani hajanyanyuka katika mahala alipokuwa, Qur'ani inasema qala indahu ilmu min alkitab, akasema yule ambaye aliyepewa elimu ya kitabu, naye si mwingine ni Asifu bin Barkhia au Asifu bin Barkhaya au Asifu bin Barkhi. Huyu Asif yeye akasema kwa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, mimi nitakileta kiti cha huyo malkia kabla Suleimani hujapepesa mboni za macho yako. Kabla ya kufumba na kufumbua nitakileta kiti cha enzi kutoka Sabain, Yemen ya leo, hapa Palestina. Subhanallah. Ukitaka kuelewa jina hili Al-Hayyul Qayyum lina faida kubwa, lina mambo ya ajabu, lina siri nyingi ambazo zimejificha ndani yake. Angalia katika kisa hiki, katika tafsiri yake ya Qur'an inaitwa At-Tanwirul Miqbas fi tafsiru Ibn Abbas. Ibn Abbas anaeleza katika tafsiri yake hii, unapoipitia hii aya niliyoinukuu hapa, qala indahu ilmu min alkitab, akasema yule ambaye aliyepewa ilmu ya kitabu, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, mimi nitakileta hicho kiti kabla wewe hujapepesa mboni za macho yako. Anamzungumzia Asifu bin Barkhia. Ibn Abbas anasema katika namna ambavyo alivyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisema maneno haya ya Hayyu ya Qayyum. Alitumia jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililokuwa tukufu, Al-Hayyu Al-Qayyum. Ama katika Qur'ani, katika zile sura 114, utafiti unaonyesha miongoni mwa aya zinazotaja jina hili Al-Hayyul Qayyum takriban kuna sura tatu. Sura ya kwanza ni Surat Al-Imran. Katika Surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 2, Mwenyezi Mungu analitaja jina hili Al-Hayyul Qayyum. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Allah anasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-Imran sura ya 3 aya ya 2. Lakini jina hili likatajwa tena katika sura nyingine, Surati Taha sura ya 20 aya 111. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anatuambia Wanatil wujuhu lilhayyil qayyum. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Taha amelitaja tena jina hili Alhayyul Qayyum. Na sura ya tatu ni surati Al-Baqara, sura ya pili aya 255. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jina hili Alhayyul Qayyum katika aya isemayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaja tena jina hili Alhayyul Qayyum. Sasa baada ya kuwaeleza haya niliyoeleza yanayotokana na siri ya jina Alhayyul Qayyum, moja kwa moja tuelekee sasa katika kueleza namna gani utafanya dua yako hii. Namna ya kuifanya dua yako hii utaifanya kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, unatakiwa uswali rakaa mbili, sunnatul haja. Katika rakaa mbili hizi utakachofanya, utasoma suratul Fatiha katika rakaa ya kwanza, na baada ya kumaliza utasoma aya iliyopo katika suratul Baqara aya 255. Na katika rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na aya iliyopo katika surat Al-Imran. Utasoma aya hiyo, aya inayosema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sasa namna ya kufanya, utakaposoma katika raka ya kwanza isome hii aya yote, Ayatul Kursiyu, kuanzia Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, utasoma mpaka katika aya itakayosema wa huwa al-aliyyul azim, kipande cha Ayatul Kursi. Raka ya pili utaisoma ile aya tu iliyopo katika surat Al-Imran ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Katika raka ya kwanza Ayatul Kursi utaisoma mara 7, na katika raka ya pili aya iliyoko katika surat Al-Imran. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuisoma mara 7 na kufata vitendo vitakavyofuata katika swala kama ilivyokuwa ada, kisha unakwenda unatoa salamu. Baada ya kumaliza kutoa salamu, utakaa kitako, utafanya istighfar mara 100, atahlili mara 100, as-salatu ala nabi mara 100. Ukimaliza weka nia yako kwa haja miongoni mwa yale mambo manne, na baada ya kumaliza kuweka nia utaanza kusoma jina hili ya Hayyu ya Qayyum kwa ya harfu nida, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Unaisoma mara 1000. Uzingatie kwamba katika kila 100 utaweka nia, baada ya nia utasoma dua mara 3. Dua utakayosoma tutakuwekea hapa katika comment katika channel yetu hii ili uweze kuipitia na kuisoma vizuri kabisa. Baada ya kukuelekeza haya, mimi nataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya niliyokuelekeza ukiyafanya kama ambavyo nilivyokufafanulia, utaona asrari nyingi katika jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyul Qayyum. Nikuombe ndugu yangu mfuatiliaji, uendelee kufuatilia vipindi vyetu na usiache kusubscribe ili yatakapojiri mambo mazuri kupitia chaneli yetu yaweze kukufikia kwa haraka. Lakini vile vile utakapoingia kule katika ukurasa wa Facebook usiache kwenda kushare na kulike, lakini pia katika Instagram usiache kushare na kulike, lakini katika TikTok usiache kushare na kulike. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yule mwenye kushiriki kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.